Salimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa kanisa la Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutuwezesha, kutusaidia tuweze kuonana siku hii ya Jumatano. Ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi mkubwa, and we want to give God all the glory. What a wonderful Wednesday afternoon. Ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu ya kwamba tuko na uwezo, tuko hai, tuko na nguvu, ya kwamba tuko na masikio ya kusikia neno la Bwana ili kwamba likaweze kuwa faida katika maisha yetu. Hivyo basi, karibu sana on board katika dakika ambazo ziko mbele yetu tuweze kuendelea katika mafundisho tuliyo nayo juu ya huruma zake Mwenyezi Mungu, juu ya fadhili zake Mwenyezi Mungu. Tunatumikia Mungu mwenye huruma, tunatumikia Mungu ni mwenye rehema, tunatumikia Mungu ambaye ako na uweza wa kututoa mbali tu kwa sababu ya huruma zake. Nilisema Jumapili ya kwamba Mungu alipoambia Musa ajenge sanduku la agano, alimwambia weka torati kule ndani ya sanduku. Sheria ziliwekwa ndani ya sanduku. Akamwambia Musa kile ambacho utakachokifanya ni kwamba juu ya lile sanduku la agano weka kiti ambacho ni kinaitwa ni kiti cha rehema. The seat of mercy inaitwa the mercy seat, that is in Exodus 25 through to verse na hata chapter number 30. You shall prepare a mercy seat from where? In Exodus 30 verse 6 akasema, from there I shall be meeting you. Yani Musa, sitakutana na wewe nikiwa nimekanyanga sheria, lakini nitakutana na wewe nikiwa nimeketi kwenye kiti cha huruma. Maana Mungu alijua ya kwamba katika safari hii Waisraeli watakosea. Alikuwa anajua ya kwamba katika safari hii watafanya mambo yasiyofaa, na Mungu akajua ya kwamba ili kwamba aweze kutembea na wao, there must be a place of mercy where he speaks from. There must be a place of mercy where he speaks to people from. Hata sisi siku ya leo mpendwa, we are here by the mercies of God. Wengine wetu mambo tuliyoyafanya yalistahili kutuletea hukumu. Kama ni wanadamu wangelikuwa wanatuhukumu, wengine tunasikiza leo, wengine tuko hai leo, hatungelikuwa hai. Lakini Bwana alinena kutoka kiti chake cha huruma akasema, let these people have another chance, let these people live again in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. I want to tell you today, my brother, my sister, ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ana huruma za kupeana nafasi ya pili. By his mercies we have another chance. By his mercies we have another chance. By his mercies we get another chance to progress and to live in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. And today I want us to share on that matter ya kwamba our God is a God whose mercies give us another chance, a second chance. Whose mercies give us a second chance. Na hili ndio neno ningelitaka tushiriki wapendwa adhuhuri ya leo, ili kwamba tukaweze kujua ya kwamba God is not sitting on the judgment seat just to judge us, just to destroy us, but he is also a God who gives us another chance. And I pray ya kwamba Mungu atatusaidia wapendwa, ili kwamba tukaweze kutembea na Mungu tukimuelewa, tutembee na Mungu tukijua ya kwamba God is not sitting there. God is not waiting for us just to destroy us, but he is there. He is waiting for us to return. God is waiting for us to come back to him. Doesn't matter how far you have gone. It doesn't matter how far you have gone. Our God is a God of another chance. I want us to begin in Judges chapter number 16. Kwa huruma zake Mungu, maombi yangu leo ni gani? Ni kwamba maombi yangu leo ni kwamba Mungu atusaidie na Mungu kwa huruma zake akupatie nafasi ya pili. This is what I want us to pray today and to believe God for, that God is going to give somebody today another chance katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Hai. I don't know how many opportunities you have lost in life. I don't know how far you have gone away from God. I don't know what you have done, but the Lord sent me to tell you that He is a God who by His mercies, when you are supposed to die, when you are supposed to be destroyed, He gives you another chance. He is a God of another chance. I pray for somebody today, when your opportunity comes and God opens that door again for you, I pray that you shall not miss it again in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Baba, naomba katika jina la Yesu ya kwamba ninaponena neno hili ya dhuhuri ya leo likaweze kufikia mtu na kusaidia mtu na kutia mtu moyo adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu ujuaye mioyo ya wanadamu, wewe ndiye ujuaye mioyo yetu Bwana, vilio zetu na kile ambacho Bwana kimesababisha mioyo zetu Bwana, wengine wananisikia zikaenda chini zikashushika. My God, unajua vyema mioyo yetu. I pray that today's word will reach somebody as a rhema word ambalo Bwana litamsimamisha tena katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, kila mmoja akasema amen. Amen and amen. Mpendwa, nataka tuende katika kitabu cha Judges chapter number 16. Judges chapter number 16. Judges chapter number 16. Tutasoma kuanzia pale mstari wa ngapi pale, because of time. Aha, tusome kuanzia mstari wa 18. Hii ni story ya Samson. We shall be referring to other scriptures also in the course of this teaching, but I want us to use the case study of this man called Samson. Samson ni nani? Samson ni mtu ambaye kuzaliwa kwake amezaliwa katika njia kubwa ya kiungu, wakati ambapo malaika ameshuka ameongea na wazazi wake akina Manoa, akawaambia nyinyi ingawaje mmekuwa tasa, you shall bring forth a child ambaye hatakuwa ni mtoto wa kawaida. Na mama yake akapewa masharti kwa sababu ameambiwa huyu mtoto atakuwa ni mtoto ni Mnasariti, asiwahi nyolewa kichwa chake. Mama akapewa maagizo ya kwamba huyu unayembeba si mtoto wa kawaida, kwa hivyo usikuwahi kunywa mvinyo wakati unambeba kwa tumbo yako, kwa sababu yeye ni mteule wa Mungu kutoka kwa tumbo la mama yake. Mpendwa, huyu jamaa ambaye malaika ameshuka kutoka mbinguni na akamshukia mama yake, akashukia baba yake pia, na akawapatia maagizo ya vile ambavyo watamlea Samson. Maandiko inasema Samson ni kweli alizaliwa vyema na akaanza kukua, kukomaa katika njia isiyo ya kawaida. Alianza kukomaa katika njia ambayo sio ya kawaida. Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu ambazo sio za kawaida, maana Mungu alihitaji mtu ambaye atapigania Israeli ili kwamba awakomboe kutoka kwa mikono ya maadui zao, na akamuinua Samson in his time. I know I'm talking to somebody today ya kwamba Mungu alikuinua for his own purpose. Mungu alikuinua. Samson alikuwa ameinuliwa ili kwamba aweze kuangamiza Wafilisti, ili kwamba aweze kupigania Israeli. That is why he was so powerful whenever he confronted the Philistines. How do I know? Mtu anauliza, pastor, nitajua. What does God want me to do? My brother, my sister, where are you strong? Uko na nguvu katika upande gani? Whenever Samson faced the Philistines, it doesn't matter how many they were. Siku moja wamekuja kwake wakiwa 1,000, akaokota tu mfupa wa punda, na kwa hiyo mfupa wa punda akawaangamiza askari wa Kifilisti 1,000. Where are you strong, my brother? Where are you strong, my sister? Kuna watu ambao kuna vitu hawang'ang'ani kufanya. That is where you know and how you know that there is where God has called me to be. I keep on telling people in the church, the eagle does not struggle to fly. The fish does not struggle to swim. Neither does the lion struggle to roar.
Everybody in their position takes it easy. When an eagle is soaring, in fact, it goes from flying to soaring. The eagle does not just fly, the eagle soars. Yani utaiona kule juu, it doesn't flap our wings. It will flap our wings as it is taking off. But once it is in the levels, in the high places, you just see ya kwamba yule tai upanua tu mabawa yake and he just soars comfortably, kwa sababu kule juu ndio maeneo yake, kule juu ndio makao yake. Lakini wakati ambapo the eagle ako kwa maji, pengine anataka kushika kitu kwa maji, she must keep on flapping the wings, kwa sababu ako in uncommon territory, ako in uncommon territory. What does the eagle do? Akitaka kula samaki, anamchukua kutoka kwa maji, anampeleka katika maeneo yake kule angani. The fish is helpless in the air. The fish is helpless in the air. That fish which does not struggle to swim, when it is picked up by an eagle, na tai anaenda naye angani, the fish is helpless in the air. What am I saying here today, my brothers and sisters? There is something God wired you for. There is something God created you for. There is a place God destined you to be. Maandiko inasema ya kwamba kila mmoja wetu Mungu alikusudia wakati na mahali tutaishi. God wired you for something. God wired you for somewhere. There is a place for you to prosper. There is a place for you to prevail in all areas of our lives. Kuna watu ukipatia microphone waimbe wimbo moja, stanza moja, wanachanganyikiwa, na kuna mwingine akishika microphone nyimbo huanza kutiririka. The songs will just begin to flow. There are people who don't struggle to do business. I was talking to one person another day. Akaniambia, mimi pastor, kama kuna kitu siwezi fanya ni biashara. Maana yeye alikuwa ameajiriwa mahali na serikali. Nikamuuliza kwa nini hawezi fanya biashara? Akaniambia, pastor, mimi nasikianga mtu akinunua mikate kreta, ati faida yake ni mkate moja. Akinunua soda kreta, ati faida yake ni soda. Ati akinunua vitu, akitoa kitu kwa hiyo paketi moja, hiyo ndio faida yake. Akaniambia mimi hiyo kazi siwezi. Yaani nikae hapo nimeangalia mikate nisikule, nikae hapo nimeangalia kreti ya soda nisikunywe, ili kwamba nitengeneze faida. Akaniambia hapana, hiyo kazi mimi siwezi. Heri nifanye kazi mahali, ningojee mshahara, nilipwe pesa yangu, niende nikiwa ninajua nitalipwa tena mwisho wa mwezi. What am I saying today? Kila mmoja kuna kile Mungu alikuumba ufanye. There is a way God designed you. Some were designed for business. Others were designed to be managers of companies. You don't have to struggle to be like somebody else. There is a path for your prosperity. I say there is a way to your destiny. I say there is a way to your progress. You need to press on to that place in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Na kwa hivyo Samson was designed for one purpose, kuangamiza Wafilisti. Saul was designed for one purpose, kuangamiza Waamaleki. Everybody was designed for a purpose. That is why even when Jesus came in Luke chapter 4 verse number 18, alipeana his job descriptions. Akapeana his job description. Alipopewa Biblia kusoma, akasoma kitabu cha Isaia, akaiquote as it is written in Luke 4:18. Akasema, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. He began to tell the people, why am I here? I am anointed to preach the gospel. I am anointed to set the captives free. I am anointed to declare the year of the Lord's favor. Mpendo, you are not where you are by mistake. You are not there by mistake. You are there because there is a purpose. But I'm here to talk to somebody today ambaye pengine God directed you to go, you missed it the first time. I came to preach to you today by the mercies of God. God is a God of another chance. And I pray for somebody today. May God give you another chance. I pray for you today. May God give you another chance. Mungu alikupatia pesa za kuanza biashara, ukaenda nazo holiday zikaisha. I am praying for you in this month of mercy. I am believing God. I am asking God of mercy to give you another chance. Because by his mercies, he gives people another chance. Jesus knew. Hata mwandishi wa 1 John 3:8 anasema, for this reason, yani for this reason, the Son of God was manifested. Mtu anaweza sema for this reason, where God is seated, my brother. Wewe ambaye pengine naona uko kwa Facebook, maybe I use you, ambaye naona pengine uko hapa kwa Facebook, kuna mahali Mungu ameketi, anasema for this reason, Kate was born. For this reason, Mogambi arrived on earth. For this reason, Jocelyn is there living on earth. Yani mbinguni kuna vitabu ambazo zimeandikwa for this reason, More Kims arrived on earth. Kuna expectations za mbingu when you are born on earth. I just want to use some examples here kwa sababu haya ndio majina naona hapa. Wale ambao I can see live here, I'm just using your name as an example. Niseme ya kwamba when God is seated in heaven, anasema for this reason, for this reason, for this reason, Lois is on earth. For this reason, for this reason, wapendwa, there is for this reason in heaven. There is for this reason. That is why God gives you things. Mungu anakupatia opportunities za kuexpress what is in the inside of you. God gives you opportunities, brothers and sisters, to exploit the potential that He has already deposited in you. Hear me. God will never ask you for anything that He has not already deposited in you. God does not ask you for anything. Anapotuambia tutoe fungu la kumi, it is out of what he has already given unto us. The Bible says it is him who gives the seed to the sower. He does not ask you to give a seed before he has given it unto you. Anasema it is him who gives the seed to the sower. There is something that already he has given unto you, ili kwamba uweze kuleta mabadiliko in the days of your life. I pray for you today. May you accomplish the purposes of God in your generation. Oh, my Father, my God, there is a reason I'm around. This is what should be your confidence. You are not here to feel just to fill the earth. You are here for something. I told the people in church on Sunday, kuna watu ambao wanastahili kuwa wanakuona, wanashukuru Mungu. Wanajua as long as you are alive, watakula supper. Wanajua as long as you are alive, watoto wao watasoma. Wanajua as long as you are alive, there is something good that will happen. There are people who should be depending on you. We say you are not blessed until you become a blessing. I say you are not blessed until you have become a blessing to somebody. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, you will be a blessing. Through you, the families of the earth will be blessed. Through you, my brother listening to me today. Through you, my brother, my sister, uliyeko Facebook na mahali pote ulipo. Through you, somebody should be rejoicing. Ah, my Father, my God. Through you, somebody should be celebrating. Wanapokuona, wanasema we thank God for you. Brothers and sisters, this afternoon, I came to speak to somebody ya kwamba mahali ambapo Mungu alikuweka, kuna mtu ambaye maybe instead of you fulfilling the purpose of God that he had given unto you, you left your way.
You slipped off the road. You slipped off the way. Mwezi huu ni mwezi wa huruma. Mwezi huu ni mwezi wa huruma. I'm praying for God's mercies. Kupitia kwa redio hii, kupitia kwa Facebook Live, kupitia kwa ibada ya leo jioni, na kupitia hata kwa ibada ya kesho, kupitia hata kwa ibada ya Jumapili. I am praying for God's mercies. Mungu apeanaye nafasi ya pili, apatie watu walioondoka katika njia zao, awapatie nafasi ya pili. My sister, I pray for you. I pray for you that God will give you another opportunity. He is a God of mercy. I know you are supposed even to die. I know makosa uliyofanya, hata unapojiangalia unajidharau. But I came here to tell you there is a God whose mercy give people a second chance. In Judges chapter number 16, mstari wake wa 18, maandiko inasema Delilah. We are talking about the case study of Samson. Mtu aliyekuwa na nguvu, mtu aliyekuwa na uwezo, akashauriwa vile atafanya na vile asifanye, lakini mwisho ameingia katika mtego wa Delilah Mfilisti, yule ambaye alikuwa anastahili kuangamiza, lakini Delilah amemweka katika mikono yake. Twende katika mstari wa 18 because of time. I see I have very few minutes here. Delilah alipoona ya kwamba amemwambia yote yalikuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele ya kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakukujia, amka katika usingizi wake. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kwamba Bwana alikuwa amemwacha. Wengi tuko hapo. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, nasema mimi najua Bwana ameniacha. Maandiko inasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mstari wa 22, lakini nywele zake za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamihimidi miungu yao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, muiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samson atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akawaambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipasepase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake na wakuu wote wa Wafilisti waliokuwemo humo, na juu ya dari palikuwa watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama Samsoni alipocheza. Samson akamuita Bwana akasema, akamuita Bwana akasema, E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke, na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tena. I pray only this once, O God, that I may At once avenge the Philistines of my two eyes. Oh my God. Kisha Samsoni akashika zile nguzo mbili katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Hapa ndio wanasema Samsoni, hii ombi alikuwa na maana. Samson, you didn't have to pray to die. God was willing, Samson, to help you, to deliver you. I'm talking to somebody today ya kwamba Mungu ako na uweza. Mungu, God is willing. You don't have to pray the last part of prayer. I don't like the last part of the prayer of Samson. I like the first part, mahali anamwambia Bwana, this time around, oh God, I pray you only once that I may avenge of the Philistines for my two eyes. Who is Samson? Ni mtu ambaye amepotea njia, ni mtu ambaye ameondoka katika kusudi la Mungu, ni mtu ambaye ameenda katika watu ambao alistahili kuwa anawaangamiza, na akashikwa kwa mikono ya Delila, kahaba wa kule kwa Wafilisti. Na maandiko inasema huyu kahaba alimweka Samson, akaanza kumwambia Samson, ungeniambia nguvu zako zinatoka wapi? Mpendwa, when you are pursuing a purpose of God, you must be very careful of who you are working with. When you are pursuing the purposes of God, ni lazima uwe macho sana who is working with you, kwa sababu katika njia yako akina Delila wako kwa ile barabara. Kuna watu wanaokaa pale ili kwamba waone kile ambacho kiliwekwa ndani yako kimeangamia. Kuna watu wengi sana ambao on their path to their destiny they were distracted, and this is what happened to Samson. Maandiko inasema ya kwamba alidanganywa, alipembelezwa na Delila mpaka akasema nguvu zake ziko kwenye vishungi vya nywele yake. Samson, kumbuka, hajanyolewa kutoka azaliwe. Nywele zake ndio zilikuwa contact point yake na Mungu. My brother, my sister, where is your strength today? Everybody need to know where is your strength today. Maana kila mtu aliyeumbwa, God has given you a point of your strength. Where is your strength today? Nguvu zako mpendwa ziko wapi? Mahali nguvu zako ziko, hapo ndio cha kulinda zaidi. Samson nguvu zake Mungu alikuwa ameziweka katika vishungi saba za nywele ambazo alikuwa nazo. Oh my father, my God, my brother, my sister, where is your strength today? Nguvu zako ziko wapi? Kama nguvu zako ziko kwa masomo, my sister, wewe kaa na watu wasomi, wewe kaa na watu waliosoma. Kama nguvu zako ziko kwa biashara, my sister, tembea na watu ambao mahali huko leo walikuwa hapo miaka mingi. Kama nguvu zako ni kuhubiri kama mimi, tembea na watu ambao Mungu amewaita katika kazi ya huduma. Where is your strength? Maana hakuna mtu wa bure aliyeumbwa katika dunia hii. Where is your strength today? Nguvu zako ziko wapi? My brother, my sister, kufanikiwa kwako huanza when you know where your strength is. Unapogundua, this is my area of strength, this is my area of strength, this is my area of strength. Kuna mwingine, na ndio maana huwa naambia wazazi, encourage your children. They may not have the same abilities, huenda hawatafanana, lakini kila mmoja wao ako na area ya nguvu zake. Mmoja amebarikiwa kwa masomo, mmoja amebarikiwa kwa football, mwingine amebarikiwa kwa upishi, mwingine amebarikiwa kwa njia tofauti. Where is your strength? Sio wote tuliitiwa biashara. Kama zote tungekuwa business people, nani angekuwa accountant wa biashara zetu? Kama zote tungekuwa wanabiashara, nani angetumanejia? Who could be the managers of our businesses? Kila mmoja ako na laini yake. There are things I do ambazo ungeniachia hapo, singejua hata nitafanya nini nazo. But I have people around me. Niko na watu waliosomea taaluma tofauti tofauti ambao unisaidia ili kwamba ile kazi ninayofanya ikaweze kuendelea. They are professionals in their area and God brings us together. God brings us together ili kwamba kazi Aliyotuitia ikaweze kuendelea. Mpendwa, where is your strength? Saa hii mahali nimekaa kwa studio ya Ujuzi Radio, machines ambazo ziko hapa mpendwa, zikizimika mimi nitanyamaza because I don't know. Mimi sijui zinawakishwa aje, mimi sijui zinafunguliwa aje, lakini kuna mtu ambaye akiiguza hivi inaanza kuongea. Mpendwa, you need to know where is your strength, where is your strength? Maana kila mmoja wetu Mungu amekuumba with a certain strength. I keep on saa ingine wanacheza na watu kanisani na waambia wapendwa, mimi nikiwa high school nilikuwa kwa list ya noise makers. Almost every time I am written. Unajua what we used to say in primary school, who wrote me? I was always being written. If you learned those days in our days, unajua what is to be written, na ungejua viboko vile vinakungojea wale those who have been written. And I always was almost every day being written kwa sababu I'm always talking. Wewe ulikuwa unaandikwa kwa nini? Why were you being written? Kuna mwingine alikuwa anakuwa written wakati wote kwa sababu ameamkia kupika chapati asubuhi akachelewa. Yeah, why were you being written? Why were you being written? Everybody of us was under our strength. So, mwenye alikuwa na ni right kwa darasa hakuwa najua ya kwamba hii kelele Mungu amenipatia ni kwamba siku moja Mungu ataniita niwe na ubiri kila siku. Mungu ataniita ya kwamba kila siku kuna kitu ninafikiria, kuna kitu ninatumia, kuna connection nitakuwa nayo. I can talk every day, that I can preach under revelation every day. My brother, my sister, where is your strength? When you realize where your strength is, hauna competitor. You only compete with your dream. You only compete with your vision. You only compete with yourself. Na kuombea siku ya leo kwa jina la Yesu, uchunge vishungi vya nywele yako. Chunga nywele yako mpendwa. Anasema chunga nywele yako. Kama nywele yako ni biashara, ichunge sana. Kama msichana, nywele yako ni masomo, yachunge sana. There is a time for everything. Hayo mambo watu wanafanya leo, wewe utakuja kuyafanya at your own time, at your right time. Chunga nywele zako mpendwa, chunga nywele yako in the name of Jesus Christ. Mzazi, chunga nywele yako. Huenda nguvu zako ziko katika watoto uliowazaa. Huenda wewe haukusoma, huenda haukuenda shule, huenda ulipatwa na mashinda mengi, lakini Mungu amekupatia watoto. Mama, wacha kuwalaani. Hizo ndio vishungi vya nywele yako. That is your strength. I told the people in church on Sunday, huenda haujawahi kanyanga airport. Chunga vishungi vya nywele yako. Huenda nywele yako ni huyo mtoto wako wa pili. Chunga yeye sana, tafutia yeye kwa bidii, usiache afukuzwe shule. Hizo ni vishungi vya nywele yako, tafuta kwa bidii mpendwa. Huenda huyu ndiye atakupeleka airport. Chunga vishungi vya nywele yako. Samson aliteremka Gaza, akashikwa mateka na Delila na akaachilia katika kusema siri zake. Siku moja Delila, maandiko inasema alimlaza kwenye magoti yake na akaita Wafilisti wakamnyoa Samson. Oh my Father, my God, wakamnyoa Samson, nywele yake ikaenda chini. Hii ndio inakuwa hatari mpendo, wakati unaanza kushuka. Maana maandiko inasema Delila alimwamsha kama kawaida, akamwambia Samson, ndio hao Wafilisti. And the Bible said ya kwamba Samsoni aliamka akisema, nitafanya vile nimezoea kufanya, because this is not the first time. Kuna wakati aliambia Delila, nikifungwa na kamba mpya mimi sina nguvu tena. Anamfunga, anafungua. Akamwambia namna gani? Nikifungwa na kamba yenyewe ambaye haijawahi tumika siwezi kujitoa hapo. Anafungwa, anafunguliwa. And this is the danger mpendwa, when somebody begins to go down. Hapa ndio nilisema mpendwa, siku ingine, beware of the red lights, beware of the red lights as you are on this journey. Unapokuwa.
Kuwa katika safari hii, beware of the red lights. Maana Samson siku ya kwanza kamba umekata na umefungwa. Tena Samson unarudi pale, tena Samson unarudi pale, yani tena Samson unarudi pale. Wapendwa, chunga vishungi vya nywele yako. This is what I came here to tell you today, ili kwamba Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Chunga vishungi vya nywele yako. But as I preach here today, najua pia kuna wale ambao katika kutojua kwako, katika kutojua Mungu, katika kutokuwa na hekima kwako, ulijipata ya kwamba you have gone down to Gaza. I came here for you also to tell you that we have a God who by his mercy, he gives us another chance. And this is my prayer for you in the month of July. Mungu akupe huruma, Mungu akuonyeshe huruma, aweze kukupatia nafasi ingine. This is the prayer I am praying also for you. Mungu akuonyeshe huruma. Pengine katika kutojua kwako unaniambia, "Askofu, I wish I could hear this message when I was 25 years old." Unaniambia, "Askofu, I wish I could hear this message when I was still in school. I wish I could hear this message before I was married. I wish I could have heard this message before." Mpendwa, niko hapa kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe pia. He is a God of mercy. Unakumbuka jamaa anaitwa Ruben? Maandiko inasema siku moja Ruben aliangalia one of the wives of his father. Kumbuka baba yake Ruben, Jacob, alikuwa na wale wake wawili na pia wajakazi wawili ambao pia alipata watoto nao. And the Bible said wakiwa katika safari siku moja, Ruben alichukua yule mke mmoja wa baba yake na akaenda naye kwa kitanda chake, na maandiko inasema ya kwamba baba ya Ruben alikasirika, akamlaani Ruben, akamwambia Ruben, "You are my firstborn, my first strength, but you shall not prosper, Ruben. Ruben, you'll be unstable. Utakuwa unstable as the waters. Maisha yako yatakuwa unstable." But I want to tell you, one day Moses, the servant of God, years later, miaka mingine baadaye, Moses aliinuka akasema, "Ruben shall live. Ruben shall have a future. Ruben shall live. Ruben's family haitaangamia kwa sababu he is a God of a second chance." Who am I talking to today? I want to give you another example. Siku moja Mungu ameambia Joshua, "Endeni mukapige mji wa Ai, na mkimaliza katika ule mji msibebe chochote ambacho mtatoa katika ile mji. Everything in that city is sacred. Everything in that land is sacred. It is mine. Msibebe, yani endeni mukapigane, endeni mupige vita." Na maandiko inasema Joshua akatuma wapelelezi wachache katika ule mji wa Ai. Waliporudi wakamwambia, wakasema kwa Joshua, "Ule mji hata ni kidogo sana, hatuna haja ya kwenda sisi zote, chagua wanajeshi tu 3,000 twende tumalizane na mji wa Ai." Maandiko inasema ya kwamba walipoenda katika mji wa Ai walipigwa, walinyoroshwa, wanajeshi wa Joshua wakauawa. And the Bible tells me Joshua alilala kifundifundi mbele zake Mungu akimuuliza Mungu, "Mbona tukapigwa na mji mdogo kama huu? Mbona tukamalizwa? Mbona tumeshindwa kwa vita vidogo kama hizi?" Mungu alimwambia Joshua namna gani? "Joshua, niliwaambia mkipiga mji wa Jericho, ule mji ni mimi nimewasaidia." We'll be talking tomorrow maybe about the mercies of God in the battlefield. Mungu anamwambia Joshua, "Niliwasaidia Jericho na nikawaambia vitu vilivyo pale ni vyangu, wachane nazo. That is my sacrifice. Lakini kuna mmoja wenu ambaye amebeba vitu kutoka kwa mji ule."
And the Bible says wakapiga kura, mwisho kura ikamwangukia Akan. Na maandiko inatuambia walipiga Akan mawe akafa. Walipomalizana naye, Mungu akawaambia sasa endeni sasa mkapige Ai. Mpendwa, niko hapa nikuambie, kama utamalizana na vitu zilizofanya ukateremka chini, God will give you another chance. I'm saying this to you. Number one, kitu ya kwanza ni kumalizana na kile kilifanya ukateremka. Mpendwa, you cannot continue doing things the same way and you are expecting different results. Mzungu anaita insanity, yani kuendelea kufanya vitu the same way expecting different results. Mzungu anaiita insanity. Mpendwa, hawezi kuendelea kucheza na moto, na huo moto ndio ulikuchoma mara ya kwanza, na unasema hata sasa nitacheza nao. I want to tell you, hata mara ya pili na ya tatu na ya nne itakuchoma. Kama Mungu atakuhurumia mpendwa, ni lazima useme ya kwamba kilichofanya niteremke hapa, I depart from it in the mighty name of Jesus Christ. Kile kilinifanya nikashuka namna hii, kama ni marafiki walinifanya niwe hapa chini, God, I am ready. I am ready to depart from them. I am ready to delete them. I am ready, God, for a turnaround, ili Bwana ukapate kunihurumia. You cannot continue to be there and yet you need the mercies of God. You cannot continue to be there na bado unahitaji huruma za Mungu. Lazima Akan afe. Kuna mtu naambia siku ya leo, kama Mungu atakuhurumia ni lazima Akan afe. Kuna maakan ambao lazima utaachana na wao ili kwamba huruma za Mungu ziweze kukufikia. Na nakuombea leo kwa jina la Yesu, kama ni uongo ulikufanya ukateremka, mpendwa, amini Mungu, uachane na hiyo uongo na utaona huruma zake Mwenyezi Mungu. Mama, what is this ambaye ilifanya ukahangaika? Na kuombea kwa jina la Yesu, let Akan die in the mighty name of Jesus Christ. What led you to that place where you are? Nini ilikufanya ukafika hapo? Samson anasema, Mungu, ninaomba nirejeshe nafasi ingine tena nikalipishe kisasi. I came to tell you of the God of mercy who gives you another chance, but then your Akan must die. What is that that made you go down? Ni nini ilifanya ukafutwa kazi? If you don't change from it, then where are the mercies of God going to come from? Wengine you are so unrepentant, yani hata kusema I'm sorry hawezi. That is why you are sinking down. I am praying for you today, for you to see the mercies of God. Maandiko inasema ya kwamba Daudi alipotenda dhambi, look at this man of God David, mtu ambaye is a man after God's own heart, amejipata kwa balaa, amechukua mke wa mtu na tena akaua Uria na akaenda na mke wake. In Psalm 51, Daudi anaomba ombi, anamlilia Bwana, anasema Mungu, kama ni ng'ombe ungehitaji ningekuletea, chochote ungehitaji ningekuletea, lakini Bwana, ninajua unachohitaji ni moyo uliobondeka mbele zako. Mpendwa, you must get run away from every Akan, from every kila tabia iliyokufanya ukateremka. God's mercies are upon you. Nywele zako zikuwe tena. I say nywele zako zikuwe tena kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Akan lazima afe. Number two, for God's mercies to be upon you for another chance, you must believe God. Wakati Joshua alipoenda mbele zake Mungu, ni watu wangapi Mungu ataambia inuka tena ukapigane? Na unajua ulipigiwa hapo ukarudi hapo. You remember the day Jesus is talking to his disciples in John chapter number 11, anawaambia twendeni Bethany kwa sababu rafiki yetu Lazaro amelala. What was the next question? Je, Yesu, tunarudi kule na unakumbuka juzi tu tulikuwa kule, wale watu walitaka kukupiga mawe. Are you going back to Bethany, Jesus? How many people will believe and rise again and they say, I am going back to Ai? Hapa.
Mahali ambapo nilishindwa. Mpendwa, niko hapa nikuambie, when God has given you another chance, you can go back to where you failed and you shall succeed. I'm here to encourage somebody today, maana kuna mtu ambaye hata opportunity ingine ikikuja unakumbuka, we, sitaki kufanyiwa vile nilifanyiwa tena. We, nimekiona. We, you are always carrying history. The mercies of God of another chance will never work in your life if you are a carrier of history. You are a carrier of your past failures. You are a carrier of your past misdoings. You are a carrier of where you went wrong in the past. You are a carrier of where you are failed in the past. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo, I pray for you, when God shows you mercy na akuambia go back, you shall say, God, kama ni wewe umesema. Unakumbuka siku moja Peter wametafuta samaki usiku mzima, hawajapata chochote. Yesu anatokelezea anamwambia Peter, rusha nyavu zako tena. Peter anamwambia Jesus, hapana, tumekuwa hapa usiku mzima, tumekuwa hapa usiku mzima. And I thank God ya kwamba Peter hakumalizia hapo, alimwambia Yesu, tumekuwa hapa usiku mzima, hatujapata samaki yeyote. The second statement is the game changer. Akamwambia Yesu, lakini kwa neno lako nitarusha nyavu zangu tena. Mpendwa, I am praying for you that you shall come to that point ya kusema, ingawaje nimejaribu nikashindwa, Mungu umeniambia kwa huruma zako nitainuka tena, because of your mercy, not because of my strength, but I'm going back there because I know you are merciful God. Mahali ambapo nilikuwa niangamie, I am going back there because of your mercies, oh God. I am depending on your mercy ambazo umetuma mtumishi wako mwezi huu kuzungumzia. I am going back to that business, God, nikijua I failed the first time, lakini Mungu, this time around I have faith ya kwamba utanihurumia. I am going back to where I failed, not because I am more intelligent than I was last time, not because I am better than who I was last time, lakini ni kwa sababu Mungu ninajua utanihurumia, kwa sababu umenihurumia, sijakufa hata nilipoenda chini. Bwana umenihurumia, sijashikwa na magonjwa. Mungu, I am going back to that place. Nina imani Mungu, I am going back there leaning on your mercies, oh God, nikitegemea tu huruma zako, ya kwamba Mungu uliyenihurumia wakati wa kuisha kwangu ukanihurumia nikasurvive. I am going back not on my strength, but because I am looking unto your mercies. I pray for you today in the name of Jesus. May the mercies of God give you another chance. And when that chance has come, my brother, my sister, you must do away with the Achan. And number two, you must believe. I say you must believe. I say you must believe ya kwamba this time around I will succeed. Unaenda ukisema this time around I will prosper. This time around I will succeed. This time around I will make it. This time around I will not fail in the name of Jesus. And number three, when the mercies of God have come upon you, please put all your strength there. The Bible said, whatever your hands finds to do, do it with all your strength. Unakumbuka hiyo siku ambayo Yesu ameambia Peter, rusha nyavu zako. Alimwambia rusha nyavu zako, lakini Peter alirusha nyavu yake. Jesus talked of the nets and Peter threw a net. He threw a net when he was told to throw down his nets. I am here to tell you, my brother, my sister, the glory of the latter times will be greater than that of the former. Unapoinuka mara ya pili, you become better. In this Ya kwenda chini, my sister, umejisomea mengi. You cannot fail again. I want you to take it in your heart ya kwamba yote ulioyapitia ni shule ulipelekwa. I keep on telling people, every failure that I have had in my life, I take it as a school, ya kwamba ni shule nilisoma. I have learned many schools of life. I pray for you, my brother, my sister, usikae hapo chini ukisema, you know, mimi nilienda chini, you know, mimi niliisha, you know, mimi relationship zangu hakuna yenye ilisimama, tazama mahali nilipo. My brother, my sister, that was a school, ni shule ambayo ulipitia. You cannot fail again. I close by saying to you again and again, the glory of the latter times is greater than that of the former. You are coming up better. I say you are coming up better in the mighty name of Jesus Christ. I say you are coming up better in the mighty name of Jesus Christ. Makosa uliyoyafanya mara ya kwanza, when the mercies of God are lifting you again, unajua hapa ni hatari. Utapanda ukijua hapa ni hatari. Utapanda kwa huruma za Mungu ukijua this place is dangerous and this place is safe. Nilisoma documentary juu ya elephants. As I close, I read a documentary on elephants. Na mtu alikuwa anasema unapoua yule ndovu mzee, you do a great disadvantage to the herd hiyo ya mandovu. Naona vile ndovu zinatembea zikiwa pamoja, inatembea kama group ya ndovu. Kuna yule ndovu mzee kabisa kwao, huyo ndiye anakuanga ameongoza hiyo kikosi. Ndio sababu ndovu mahali amepitia leo, atapitia hapo tena miaka ingine, miaka ingine, miaka ingine. Why? Katika kila kusanyiko hilo la ndovu that is called the herd, the oldest of the elephant is the one that takes the lead. Kwa hivyo yeye anajua kulipokuwa na kiangazi miaka kadhaa iliyopita, hii ndiyo barabara tulipita tukafika mahali na tukakuta maji. I found some elephants somewhere in an open place. Na nikauliza mtu tulikuwa naye, mbona hizi ndovu huwa zinakuja kukaa hapa? Akaniambia, unajua hapa ukiona ndovu ziko hapa, kuna mmoja ako karibu kupata mtoto. And wakati ambao wanajua kuna mama ako karibu kupata mtoto, wanatoka kwa msitu mahali miti ni nyingi, wanatafuta mahali ambapo ni open, watakaa pale mpaka yule ajifungue na mtoto aweze kutembea, ili kwamba waendelee na safari. Yule ndovu mzee anajua mahali pazuri pa ndovu kujifungulia. Yule ndovu mzee anajua wakati wa baba yangu tulipitia hapa tukaenda kunywa maji. Yule ndovu mzee anajua mahali fulani ndio masimba na wanyama wengine hukaa, anajua njia ya kuwaepa. Alisoma hayo mambo kutoka kwa baba yake. Mpendwa, ndio mtu yule akasema, when you kill the eldest elephant in a herd, you do a great disadvantage. Maana watoto wanachanganyikiwa, wanaachwa in a state of confusion, hawajui wataenda njia gani. My brother, my sister, yule ndovu aliyepita hiyo njia tena hawezi kuikosea. Anajua hapa tulipofika hapa kuna simba walitokea, hiyo njia tutaiavoid. Anajua tulipofika hapa ndio tulikuta kisima cha maji. Anajua tulipofika hapa kulikuwa na miteremko mibaya, hatutateremkia hapo. Mpendwa, I come here to pray for somebody today that your rising will be better. Hiyo njia umeipita tena. Dada, Mungu akianza kukuinua, hiyo njia umeipita tena na unajua mahali kuliharibikia. Ombi langu ni kwamba when the mercies of God are upon your life and you are rising again, may you go beyond where you are. I pray this time around, may you be better. Umesoma, umekuwa shule dada, you are better, you are wiser. My brother, you are wiser now, you are better now. Mahali ulidanganyiliwa the first time, hata mtu akikuja Sasa unamwangalia akiwa pale, vile ambavyo wapenzi wa football wanasema unaonea mtu 18, you are now better, you are now better. Sasa unaweza kuonea mtu 18. Ni ombi langu dada yangu ya kwamba this time around yale yote umepitia yatakuwa ni shule, and you shall be better in the name of Jesus Christ. I pray for you, may the God of mercy, that God, the God who shows people mercy and gives them another chance, give you another chance in Jesus' precious name. Wherever you are, I want to pray with you. Father, in the mighty name of Jesus, wewe upeanaye nafasi ya pili, I pray for my listeners today. Those who have gone down, God, may you give them another chance. May you give them another opportunity by your mercy in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Na yule ambaye Bwana amesukumwa katika njia ya kwenda chini, I pray for the opening of their eyes, O God, in the mighty name of Jesus, that they shall know the dangerous road they are treading upon in the mighty name of Jesus. I pray for you wherever you are, my listener, and you ambaye uko kwenye Facebook Live, may God of another chance by his mercies give you another chance. Umwambie, Lord, give me another chance. God, give me another chance. God, give me an opportunity to rise again. Nimejifundisha shule yangu, nimejichuna sikio. Watu wa kwetu husema nimejichuna sikio. Kuna mtu ambaye kwa mambo uliyoyapitia umejichuna sikio. I pray for you, when you have this second chance, you shall not fail again in the mighty name of Jesus Christ.